Tunashuhudia ongezeko kubwa katika matumizi ya njia za kidijitali katika mifumo ya malipo katika mabenki, biashara ya bima, mifuko ya hifadhi ya jamii na huduma nyingine. Mabadiliko haya yamepunguza matumizi ya pesa taslimu na hivyo kuongeza urahisi wa kufanya malipo. Ninafahamu pia juhudi kubwa na hatua nzuri ambayo imefikiwa katika uundwaji wa mfumo wa malipo ya papo kwa papo, Tanzania Instant Payment System kwa Kimasai au kwa kifupi TIPS. Serikali inatarajia, na kwa kweli Watanzania wanatarajia sana, kwamba mfumo huu wa TIPS, kama ambavyo gavana wa Benki Kuu ameeleza, utasaidia kuendeleza huduma rasmi za kifedha na kupunguza gharama za miamala. Ni matarajio ya serikali na Watanzania kwamba mfumo huu mpya utaimarisha ufanisi katika utekelezaji wa sera ya fedha, hususan jinsi riba za mikopo zinavyotolewa na namna taasisi za fedha zinavyochochea uwekezaji na ukuaji wa uchumi kwa ujumla. Hatua nyingine muhimu ilikuwa ni utungaji na kuanza kutekelezwa kwa sheria ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2018, The Microfinance Act 2018, pamoja na kanuni zake. Lengo la hatua hiyo lilikuwa ni kuboresha usimamizi wa huduma ndogo za fedha na hususan kudhibiti mikopo umiza, kulinda haki ya watumiaji wa huduma hizo, kuboresha takwimu na kuwezesha urasimishaji wa sekta isiyo rasmi. Napenda kuipongeza sana Benki Kuu ya Tanzania na taasisi zote za fedha kwa kuchukua hatua hizo na kuiwezesha sekta ya fedha kuendelea kuwa imara na kuhimili misukosuko ya kiuchumi sambamba na jitihada za kuasili mabadiliko ya haraka ya teknolojia ya kidijitali.
Mfumo huu wa TIPS umeunganishwa kwenye benki zote na makampuni yote ya mawasiliano na pia umeweza kuunganishwa kwenye taasisi zile zinazofanya miamala ya simu. Kwa sasa TIPS imewezesha miamala inahusisha taasisi za mitandao mbalimbali, yani interoperable transfers, kwa kutumia mfumo huu wa TIPS ili kuwezesha kufikisha fedha au miamala inayofanyika kwa mtu kutoka mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, yani person to person, lakini pia kutoka kwa mtu kwenda kwenye biashara, yani person to business, na pia kutoka kwa mtu kwenda kwa wafanyabiashara, yani person to merchant, na pia tumeweza kutumia teknolojia ya QR codes ambayo imetuwezesha kuanza kwa majaribio na kufikisha miamala kutoka kwa mlipaji kwenda kwa mtu anayepaswa kupokea fedha. Mipango ya hivi karibuni ni kuunganisha TIPS na mfumo wa malipo wa mapato wa serikali, yani Government Electronic Payment Gateway, yani GEPF, so GEPG, ili kurahisisha uhamishaji wa fedha na malipo ya serikali. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni matarajio yetu kwamba matumizi ya TIPS yataongeza upatikanaji wa huduma za kifedha za kidijitali na kupunguza matumizi ya fedha taslimu nchini, sambamba na utekelezaji wa mpango wa taifa wa huduma jumuishi za kifedha, lakini pia sambamba na mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha nchini ambao una lengo la kukuza huduma za kifedha za kidijitali ili kufikia uchumi usiotumia fedha taslimu.
Tanzania imekuwa mstari wa mbele katika mapinduzi ya malipo ya huduma na bidhaa kwa kutumia simu za mkononi na benki za kidijitali. Tayari mamilioni ya Watanzania wananufaika na upatikanaji wa huduma za kifedha zinazotolewa kwa njia ya simu kwa urahisi zaidi. Kuongezeka kwa huduma za kifedha zinazotolewa kwa njia ya simu kumeboresha kwa kiasi kikubwa namna ya kufanya na kutuma miamala ya kifedha, hivyo kuwawezesha wananchi na wafanyabiashara kusimamia fedha zao kwa usalama na urahisi zaidi. Jukwaa hili litawezesha uhamishaji wa fedha papo kwa papo kati ya watoa huduma mbalimbali wa mifumo ya malipo, ikijumuisha benki na watoa huduma wa pesa kwa njia ya simu na za kielektroniki. Inategemewa mfumo huu utasaidia kupunguza gharama za uendeshaji kwa watoa huduma na gharama za miamala kwa watumiaji.
Tunashiriki kwenye mkutano huu ambao ni mkutano maalum na Benki Kuu ambao unaenda na kauli mbiu ya kuimarisha sekta ya fedha katika nyakati za changamoto. Lakini tutakuwa na nafasi ya kujadiliana, kuongea mambo mbalimbali na njia gani ya kuboresha. Lakini jambo lingine kubwa leo hii imezinduliwa mfumo wa TIPS ambao ni mfumo mahususi wa muunganisho katika upande wa ulipaji katika malipo mbalimbali, upande wa sekta ya fedha, ya malipo ya kidijitali, lakini na mfumo ya simu. Na huu umeanzishwa kurahisisha hasa utoaji wa huduma, kupunguza gharama za utoaji huduma, lakini kurahisisha utoaji wa huduma bidhaa mpya. Jambo la msingi ambalo ameliongea Mheshimiwa Makamu wa Rais ni kusisitiza sisi wadau wa sekta ya fedha kufanya kazi kwa pamoja, kujaribu kutafakari mambo mapya ya kukabiliana na changamoto za kidunia za kukabiliana katika upande wa uchumi, lakini katika sekta ya fedha, na ni jinsi gani sekta ya fedha inaweza kuendelea kuwa chanya kuboresha uchumi wa nchi yetu kwa kugusa sekta muhimu ambao ni Watanzania wa hali ya chini, upande wa mikopo na jinsi gani mikopo inaweza kupatikana kirahisi.